Lakini sababu nyingine tunasema watu wengi sasa hivi tunatumia vyakula vyenye sodium kwa wingi sana. Mfano, vyakula vyetu vingi vina chumvi sana, tunapenda kuweka chumvi mno.
Ndio. Mm.
So chumvi, nimetolea mfano wa chumvi kwa sababu chumvi ina sodium kwa wingi sana, ambayo hii inaenda kusababisha changamoto ya pressure.
Ndio.
Ndio maana mgonjwa wa pressure tunamwambia chakula chake kisiwe na chumvi.
Chumvi. Hapo hapo mtihani.
Au yani kama ataweka ni kwa mbali mno ambacho huwezi kula.
Mm.
Umeona? Sasa wengi tunajisahau. Na hapa chumvi sana ukitaka kuipata kwa wingi, wengi tunatumia sana chumvi za mezani, zile table salt.
Sahihi. Mm.
Umenunua chipsi, unaambia niwekee na chumvi pembeni huku.
Ndio.
Ukifika unaanza kudondoshea.
Unadondoshea pale ili itoke.
Ile ni hatari. Chumvi nzuri iivie kwenye chakula. Walau hiyo tunasema haitokuriski na kupata pressure baadaye. Sasa ikitokea umeshapata pressure, maana yake tunaweza kukunyima kabisa.
Sasa ngoja ngoja kwanza, ngoja. Kwa sisi wagonjwa wa kachumbari tunafanyaje sasa? Maana yake inakuwa vile.
Sasa kachumbari si inatengenezwa na chumvi, unaichanganyia mule mule na ina nanili.
Ndio hapo. Eh,
Inakuwa tunasema imekuwa dissolved mule mule kwenye kachumbari, lakini unaikorogea kwanza.
ndio. Ndio.
Ninachozungumzia mimi chumvi ya kudondoshea.
Okay, kwa mfano kama hivyo kwenye viepe ndio unadondoshea au kwenye viazi pale ndio.
Ile ni mbaya. Au nyama choma umeweka chumvi pembeni, unakata huku na unadondoshea hapo, chumvi haijaiva ile.
Ah, haijaiva na yenyewe. Mm.
Ile ni hatari kwa afya. Ni vile watu tu hawajui kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tunasema mtu kutokupata fursa ya kufanya mazoezi ya kutosha, hasa physical activity.
Ndio.
Mtu ukimwambia kufanya mazoezi, anachojua ni kukimbia, si kwenda gym. Hatumaanishi hivyo.
Mm.
Mazoezi yako aina nyingi, kuna ya kutembea, kuna kukimbia, sawa, kuna hayo ya kwenda gym.
Ndio. Mm.
Kwa mfano mazoezi rahisi ni kutembea. Kutoka hapa Vilolesi mpaka uifike mjini, pengine ni wastani wa kilomita 1, 1.5.
Ndio.
Hapa haikulazimishwi kupanda usafiri wowote.
Unatembea.
Tembea, maka ukienda na kurudi umepata kilomita 3.
Mm.
Sawa? Kilomita 3 amna amna umebani calories tuseme inaweza kata 100 na
Zimeshuka.
zimeshuka, mafuta hapo umeshayaunguza ya kutosha. Umeona? Na umetoka jasho.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu tunashauri kwa wiki, kila kwa wiki mtu wastani wa chini apate dakika 150 za mazoezi kwa wiki nzima.
Mhm.
Sasa unazigawanya 150 gawanya kwa 5 gawanya kwa 7. Inategemea. Mwingine sasa weekend anapumzika bafanye mazoezi. Walau mtu apate mazoezi ya dakika 150 kwa wiki.
Hapo kwenye mazoezi hapo. Hivi inakuwaje?
Kwa mfano yani kama kutembea, kama unaweza fursa ya kutembea kwa nusu saa kwa kila siku, itumie na kisha jasho limetoka.
Mhm.
Maana kuna kutembea afu unatembelea kivulini. Au kidogo umekaa kaa sehemu, umetembea kidogo umefika sehemu umepumzika.
Kwa maana kutoka jasho kuna faida yake.
Fanya mazoezi. Kubwa.
Aha.
Jasho ni muhimu kutoka. Umeona? Kwa sababu jasho linafanya ile metabolism ifanye kazi yake. Sababu metabolism ni nini?
Mm.
Maana tukizungumzia metabolism, maana tunazungumzia kuanzia uchakataji wa chakula mwilini mpaka utokaji wa taka nje.
Mm.
Maana excretion ile nje. Sasa wewe ufanye mazoezi, jasho litoke, hiyo excretion inatokaje? Hizo taka mwili zinatokaje mwilini?
Mhm.
Hizo chumvi nini zinatokaje hapo?
Ngumu ngumu.
Haziwezi kutoka, si ndio hivyo? Maana yake sasa zinatafuta njia nyingine ya kutokea. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini sababu nyingine ni wale ambao walevi kupindukia.
Mm.
Na hapa ni changamoto sana sana sana. Kwa hiyo unatakiwa uache mambo ya kulewa, ndugu msikilizaji. Tunasema hizo ni sababu, tunasema sababu za kinadharia zaidi. Lakini kuna sababu ambazo zikasababishwa na hali za kiafya.
Ndio.
Mfano, kuna watu wengine wanapata changamoto ya wanapata wakati mgumu hasa wakati wa kulala, unakuta mtu anakosa pumzi. Ile hali ikikutokea, usikae nyumbani. Usiseme watu wanakubana koo usiku. Maana hizi zipo hizo scenario kwamba nimemuona mtu kanitokea bwana.
Nimemuona kabisa fulani ananikaba
Maana nashindwa kupumua. Nani akukabe wewe bwana? Sema unamfikiria sana. Unajua saikolojia ya binadamu. Tunasema kwenye upande wa saikolojia, kitu mtu anachokiota usiku kwa asilimia zaidi ya 80 ni kile ambacho kimemshughulisha mchana kutwa.
mchana.
Ukimwaza sana Munyikayoka mchana, usiku lazima utamuota.
Utamuota katika mazingira gani?
Sasa utategemea umemuotaje?
Kama hivyo umeweka nani shingo vibaya.
Sasa amenikaba. Bora. Kwa hiyo unapoanza kupata tabu hizi za kushindwa kupumua, wahi hospitali tufanye check up.
See. Mm.
Na moja kati ya mambo ambayo yanawaathiri sana watu ni
Huwa tunaitaga kitaalamu tunaita obstructive sleep apnea. Mtu huyu akilala anahisi, hasa akilala chali hivi, kifudifudi tuseme, unakuta anahisi kama pumzi inabana, anashindwa kupumua vizuri. Sasa unakuta ubaya yake imemtokea katikati ya usingizi mzito, kwa anahisi kama watu wanamshika koo. Hujarogwa, njoo hospitali tufanye check up. Lakini kuna changamoto nyingine tunaita renal artery stenosis. Hii renal artery stenosis tunasema ni kile kitendo ambacho ile mishipa ambayo inapeleka damu kwenye figo. Sawa? Tukisema renal maana ni figo, renal ni figo. Sasa kuna mishipa ya damu ambayo inapeleka damu kwenye figo, unakuta inapunguzwa upana kutokana na hizo hali za mfano. Hali zipi zinaweza kupunguza upana hiyo mishipa? Nimesema mfano mafuta, ile atherosclerosis inabana ile mishipa ambayo inapeleka kwenye figo. Sawa? Moja kwa moja huyu mtu itamtengenezea hali ya kupata shinikizo la juu la damu ambayo kitaalamu tunaita renovascular hypertension. Ni pressure ambayo inatokana na mishipa ya damu ambayo inaenda wapi? Kwenye nini? Kwenye figo.
Ndio.
Mwisho wa siku pressure lazima itakuwa juu. Umeona? Na changamoto zingine.
Naam.
Mfano pia hata magonjwa sugu ya figo, sawa, ipo hizo hali. Pia zinapunguza, kwa sababu ukiwa na ugonjwa sugu wa figo zinapunguza ile flow ya damu kwenda kwenye figo. Sawa, na changamoto zingine. Lakini kuna changamoto nyingine hapa ama ni tatizo la kiafya ambalo linaitwa primary aldosteronism. Hii primary aldosteronism tunasema ni ile hali ambayo zile adrenal glands kwenye mwili wa binadamu kuna kitu kinaitwa adrenal glands, tezi zile za adrenal zinazalisha kiasi kikubwa sana cha aldosterone. Hii aldosterone yenyewe inasaidia sana kwa kuongeza nini? Kupandisha pressure juu. Kwa hiyo mtu akiwa na hii changamoto ya primary aldosteronism, kwamba homoni yake inatengeneza sana kiasi kikubwa cha aldosterone, inasababisha kupanda kwa pressure juu. Na kwa nini ikiwa hii ikizalishwa zaidi inapunguza kiwango cha potassium mwilini. Ikipungua kile, maana yake zile sodium zinapanda na pressure inakuwa nini? Juu. Umeelewa vizuri? Lakini changamoto nyingine ni changamoto ya tezi za shingo, thyroid disease. Mtu ambaye ana changamoto ya tezi ya shingo na unamfahamu, anajiriski na kupata changamoto za pressure, ama ni sababu pia kupata changamoto ya pressure. Haya. Tukija kuna sababu pia zingine za magonjwa, mfano kuna watu wanapata magonjwa, wanapata ugonjwa ule wa ni issue kama ya kiakili, tunaita attention deficit or hyperactivity disorder, ADHD. Huyu mtu, kuna mtu mwingine ubongo wake umeanza kupunguza ile kiwango kikubwa cha attention. Yaani ukiona unaongea naye hapa, mnaongea naye umefika mbali, anakuambia kitu fulani cha nyuma. Ehe, ulisema hapa hivi. Lakini huko mshatoka.
Mmezungumza muda mrefu uliopita.
Mmeshazungumza muda mrefu hicho. Kwa mfano hapa mnapiga, mmeanza hapa stories za mpira. Sasa mmefika kwenye siasa unashangaa. Bwana yule mchezaji kweli. Unaanza kusema huyu jamaa. Umeona?
Naam.
Lakini kuna mwingine pia kiwango kile cha attention kinaongezeka zaidi. Sawa, hizo zote ni changamoto ambapo hii moja kwa moja ina mchango wake hasa kwa watoto ambao ikimtokea, ukiona mtoto wako ana kabla hajafika miaka 12 ana hii changamoto, anza kummanage vizuri kwenye vyakula na nini, kwa sababu anaanza kujiriski na issue za changamoto za pressure huko mbele.
Ndio.
Lakini pia tunasema kuna changamoto mfano ya matumizi ya pombe na madawa ya kulevya, mfano nicotine na cocaine. Haya yote yanasababisha kuongezeka kwa pressure kwenye mwili wa binadamu. Sasa ikitokea mfano mwenye kayoka haijatibiwa ama hujafanya hii check up ukajua kama una pressure au huna, nini kinachotokea? Moja,